Mambo vipi traders, karibuni tena kwenye channel. Ni kweli kila biashara ina hasara, lakini tunakubaliana wote kwamba hasara inayopatikana kwenye trading inakuwa ni mbaya kwa sababu inatokea very fast na inatokea ndani ya muda mfupi mno. Unaweza ukapata hasara within 5 minutes, 3 minutes, ukapata big loss na ikatingisha kabisa account balance yako kiasi kwamba ukaona trading mbaya. Lakini kila biashara, iwe ni biashara ya physical au iwe ni biashara ya online, ina faida na hasara zake, na trading pia ina faida na hasara zake, isipokuwa hasara ya kwenye trading inaumiza kwa sababu inatokea ndani ya muda mfupi sana. Unaweza ukawa unaiangalia bei yako inaungua kama ambavyo watu wanaangaliaga nyumba zao zikiwa zimepata maafa ya kuungua moto. Unaiona bei inaporomoka, kama umebuy bei inaporomoka, yaani unaiangalia hivi bei unaona inashuka inashuka inashuka. Na mara nyingi hii huwa inaleta tatizo lingine ambalo unakuwa una overtrade, unataka kurecover zile loss ambazo umeshazipata kutoka kwenye trade zilizopita. Sasa kwenye trading, kwa kitu ambacho mimi nimekigundua, hii ni kwa experience yangu mimi hapa kama Jobson Edward, ni kwamba ukiwa mzuri wa kumanage hasara, basi wewe ni winner kwenye trading. Unatakiwa uwe mzuri sana wa kumanage hasara, lakini kuna namna nyingi sana tofauti tofauti za kuweza kumanage hasara kwenye trading, ila kikubwa ni kwamba make sure entry zinakuwa sahihi. Njia ya kwanza kubwa ya kuweza kumanage hasara, kwa sababu hasara ni pale ambapo bei inaenda tofauti na prediction zako. Kama umefanya prediction umebuy, bei imeenda imesell, hapo unakutana na hasara. Kama umefanya prediction umeenda short, bei ina buy, hapo unakutana na hasara. Sasa kwa sababu hizi hasara za kwenye trading zinatokea ndani ya muda mfupi mno, unaona? Kwa hiyo inatakiwa ili uwe best kwenye trade zako, unatakiwa uwe na uwezo wa kumanage hasara. Asikwambie mtu trader bora ni yule trader ambaye ana uwezo wa kumanage hasara. Best loser wins. Sasa kama nilivyokuambia kwamba kuna namna tofauti tofauti ambazo ni zingine ni za kitekniki, zingine ni za kifundamento za kuweza kupambana na hasara, kwa sababu kumbuka soko lina move kutokana na forces za demand and supply na kutokana na hao market makers. Kwa hiyo obvious hasara utaipata tu, itapatikana tu. Yani huwezi kusema kwamba wewe utakuwa perfect sana 100% haupati hasara hata kidogo, lazima utakutana na hasara. Sasa ukiwa haupo makini utakuwa unapata hasara kubwa na utakuwa kila siku una kazi ya kudeposit na wala haufanyi withdraw, kwa sababu utakuwa unapata hasara kubwa kutokana kwamba unakuwa hauna yale maarifa ya kuweza kupambana na hasara, kumanage hasara. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba kuna namna tofauti za kuweza kumanage hasara kwenye soko. Kikubwa unachotakiwa, namna zote hizo zote zinakuleta kwenye lengo moja kwamba kuzuia hasara yako isiwe kubwa. Hakikisha siku zote kwenye trading hasara isiwe kubwa. Make sure unakuwa umeset wewe mwenyewe minimum kwamba ikifika kiasi fulani basi nipo nje ya trade, natoka kwenye trade. Na lazima pia uset condition kwamba unachukua trade ngapi kwa siku. Hata kama zote zikikuletea loss, basi ukizifikisha idadi ya hizo trade, you are done for the day. Kwa sababu usipoweka hiyo condition, manake lazima uta overtrade. Ku overtrade manake una trade mara nyingi sana ili kutaka kurudisha ile pesa ambayo umesha ilose katika trade zilizopita. Kwa hiyo ile unavyokuwa una trade nyingi, unataka unapambana na soko, unataka kurudisha ile hela, basi mara nyingi unakuta soko ndo lina win. Soko ndo linakumaliza wewe, linakumaliza hela yote. Sasa ili usifanye overtrading, unatakiwa uset rules kwamba kwa siku nikifikisha trade zangu 5, it's enough for the day, I'm done. Lazima uwe na hiyo sheria, na ndio maana tunasisitiza sana kwamba mindset ni kitu muhimu sana kwa trader. Usipokuwa na hiyo, lazima utafanya overtrading, na overtrading sio nzuri kwa afya ya biashara yako ya trading, sio nzuri kabisa, haitakiwi overtrade. Lakini kitu kingine kwa experience yangu mimi pia ni kwamba make sure unakuwa una perfect entries. Yani ukiwa una perfect entries, maana yake utaingia kwenye trade wakati sahihi, utaingia kwenye position wakati sahihi. Kama unaenda short, utaingia wakati sahihi na bei itaenda uelekeo wako. Kama unaenda long, utaingia wakati sahihi na bei itaenda uelekeo wako. Lakini hapo ni kama kweli una jicho la kuona perfect entries na una strategy ambayo inakuonyesha entry sahihi. Sasa mara nyingi unakuta kutokana na market dynamics, Unaweza kukuta bei ikaenda uelekeo wako kidogo, ikakukataa, ikarudi, namna hiyo. Sometimes tunajua wote jinsi volatility iliyopo kwenye market, lakini unatakiwa uformulate strategy ambayo itakuingiza kwenye position wakati sahihi, wakati ambao price inaenda uelekeo ambao wewe umehisi kwamba kutokana na prediction zako, kutokana na technical analysis pamoja na fundamental analysis ambazo umezifanya, umehisi kwamba price itashuka chini, basi unatakiwa uingie kwenye perfect entry. Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kuhusiana na stop loss. Okay, wote tunajua kwamba stop loss ina mambo mengi sana. Tunajua kwamba market maker huwa wanaikimbiza stop loss, wanatafuta stop loss na vitu kama hivyo. Sasa kwenye stop loss hapa lazima pia ujiwekee sheria kwamba una lose kiasi gani, itategemea na mtaji ulionao, unapoteza kiasi gani. Bila kuweka hiyo sheria, manake utapata tabu kuweza ku manage risk, kwa sababu siku zote unavyoingia kwenye trade, kama usipokuwa na hiyo perfect entry ambayo tumetoka kuizungumzia sasa hivi, manake utaingia wakati ambao sio sahihi. Ukiingia wakati ambao sio sahihi, manake bei itaenda tofauti na wewe. Bei ikienda tofauti na wewe, manake nini? Loss. Sasa haujui kwamba mpaka wakati gani hii loss bei itaendelea kwenda tofauti na wewe. Sometimes inaweza bei ikaenda tofauti na wewe kwa muda mrefu, lakini sometimes bei inaweza ikaenda tofauti na wewe kwa muda mfupi. Sasa ili kuweza kupambana na yote haya, unatakiwa uwe umetengeneza sheria kwamba unapoteza kiasi gani, yani upo tayari kupoteza kiasi gani. Kikizidi hicho kiasi, basi wewe unatoka kwenye trade. Lazima uwe na hiyo sheria. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu, na mindset ni muhimu kwenye trading, na kuelewa kwamba kwenye trading kupoteza it is a part of business, ni jambo la msingi, lazima ulijue wewe kama trader. Lakini kikubwa ni kwamba make sure unawahi ku cut loss ili usipoteze kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndo risk management nzuri. Unawahi ku cut loss, usikubali kupoteza kwa kiasi kikubwa. Mimi mara nyingi kwa experience yangu inakupa tu kwamba nikiingia kwenye trade na position nikaona trade imeenda upande wangu labda kwa pips 20, 25, basi stop loss naitoa kutoka kule ilipokuwepo na iweka kwenye entry pale. Kwa maana yake hata soko likitoka likirudi tofauti na mimi, linanitoa kwenye market, sijapata faida lakini pia sijapata hasara. Kwa mtaji unabaki kuwa sustainable vile vile. Sasa hizi ni mbinu ama ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue wewe kama trader. Okay, I hope utakuwa umejifunza kitu, utakuwa umepata kitu, na nadhani ni vizuri tuzungumzie kuhusu jambo kama hili la hasara ambalo watu wengi huwa hawalizungumzii. All in all, I wish you all the best kwenye safari yako ya trading and God bless your hustle.